Mchungaji Keni. Keni ni nani? Keni ni nani kwenye hili? Keni una uwezo mkubwa wa kumfutilia mbali.
Nikuhakikishie tu mke wangu, hakuna mama atakayebaki bila mume.
Mchungaji Keni, nimekuita na nimeona umeendelea kushikilia msimamo wako, na mbaya zaidi, hata baadhi ya wachungaji nao umeanza kuwapotosha ili waambatane na wewe katika mgomo, waambatane na wewe katika kulibomoa kanisa. Sasa nilishakuonya tokea mwanzoni kwamba mtu unapokiuka maagizo ya viongozi wako lazima hatua za kinidhamu zichukuliwe dhidi yako. Lakini sasa mimi sikuja kwenye mazungumzo sana na wewe ya faragha. Nimekuita nikupatie barua yako ya kukufuta uchungaji, wala sikukusimamisha wala sikukuonya, kwa sababu mtu kama wewe ni ngumu sana kuonyeka. Mara ngapi mimi nimekuonya? Sasa una barua yako hapa, nikutakie maisha mema unakwenda.
Baba msaidizi, natambua sana uwepo wako na naiheshimu sana nafasi yako, lakini bado napata maswali zaidi kukuhusu kwamba ni kwa nini baba msaidizi unanifanyia haya? Kwa nini umeona ni vema unipitishe kwenye njia unayonipitisha? Pengine kuna chuki yoyote binafsi tu ambayo inakusababisha ufanye hayo, na kama kuna jambo lolote nimewahi kukukosea, ungenionya na kuniambia kwa upendo tu, kwa sababu hakuna mwanadamu aliyekamilika. Nasema hivi baba msaidizi kwa sababu unachokifanya hapa hukupaswa kukifanya wewe. Askofu ndio mwajiri wangu na yeye ana mamlaka ya kunipatia mimi barua ya kunifuta uchungaji, lakini naikuta kwako. Hata hivyo sipo hapa kwa ajili ya kubishana na wewe. Barua naipokea, nashukuru, lakini nakutakia utumishi mwema katika kujenga mwili wa Kristo.
Alafu jambo moja, utatakiwa kukabidhi skola hapa. Asante. Hivyo.
Sawa msaidizi.
Mchungaji Lilian, karibu sana.
Asante baba.
Asante.
Nashukuru, hongera na huduma pia pole.
Tunashukuru Mungu za huduma huko.
Ndiyo. Njema, namshukuru Yesu.
Karibu sana.
Amen. Nikasema ngoja kwanza nipitie hapa japo nina haraka kidogo.
Aha.
Nimeleta ile bahasha yetu.
Asante sana.
Hii hapa.
Asante sana.
Ndiyo baba.
Asante sana kwa uaminifu na utume mwema.
Amina, asante.
Nashukuru sana mjoli wa Bwana.
Asante baba, naona sina muda mrefu, naomba nikuache.
Aha.
Ndiyo baba.
Kuna sehemu nakimbia.
Yes.
Samahani kidogo, labda nikupotezee muda wako kidogo sana.
Ndiyo baba.
Muda mfupi, unajua? Kuna jambo nitaka nikwambie.
Ndiyo. Ndiyo baba.
Yani kwanza Mchungaji Lilian, nikupe sifa zako.
Ndiyo baba.
Wewe ni mrembo. Ni mrembo sana. Kiasi kwamba yani kutoka ndani ya nafsi yangu natamani siku moja tupate utulivu fulani Tukae sehemu iliyotulia, angalau tuzungumze mambo mawili matatu kama watu wazima. Tukae pale tuondoe mchoko. Muoneje hilo Lydia?
Asante baba msaidizi, na hata mimi pia nakupenda katika Kristo Yesu. Ninakupenda pia. Amina.
Lakini mimi sizungumzii kwa upendo wa huo unaosema upendo katika Bwana, sizungumzii huo. Yaani mimi tu niwe mwazi. Kutoka muda mrefu nakuelewa mimi sana mchungaji Lilian, nakuelewa sana. Mimi natamani tuwe na mahusiano. Mahusiano ya kimapenzi, sio kwamba labda nasemea huo upendo unaosema huo.
Aise.
Ndio.
Kwanza mimi nakuheshimu kama mtumishi wa Mungu na bado nitaendelea kukuangalia kama mtumishi wa Mungu vile vile. Alafu mimi ni hekalu la Mungu na Mungu niliyembeba mimi hapendi dhambi. Miongoni mwa watu ambao wanahitaji kwenda mbinguni na mimi ni mmoja wao. Nashukuru kwa muda ambao nimekuwa na wewe hapa. Mungu akubariki.
Mchungaji Lilian? I say. Nyarire. Eliza.
Beba.
Vipi mchungaji Lilian ameondoka?
Be. Nilikuwa napishana naye hapo ndo muondoka.
Kwani wewe ulikuwepo muda wote?
Ah, nilitoka nilikuwa huko nje.
Fikiri labda umesikia mazungumzo tulikuwa tunazungumza.
Ah, hapana. Nilitoka.
Haya basi endelea na kazi.
Ah, sawa. Haya.
Ee Baba Mungu uliyeniita kwa jina langu, nami nikakubali kukutumikia. Ulisema yoyote atakayekutumikia kwa uaminifu utamheshimu. Ulisema pia kwamba hutafanya jambo bila kuwajulisha watumishi wako siri. Hukuwahi kunijulisha kwamba kuna siku nitapokea barua ya kusimamishwa uchungaji, tena kwa dharau. Baba, ushuke ili unirudishie heshima yangu kwa ajili ya utukufu wako. Ushuke utetee kanisa lako. Naleta mbele zako aibu ambazo wanadamu wamepanga zinipate. Ulisema kisasi ni juu yako, na yote niyapendayo mimi ukayafanye kwa mapenzi yako, si kama nitakavyo mimi. Mapenzi yako yatimizwe kwangu. Ulianzisha huduma moyoni mwangu, unajua hatima ya huduma yangu. Wewe unaujua mwisho wangu. Unaujua mwisho wangu.
Wife. Yaani ni hu. Mwanaume nimeshafanya kazi yangu. Alafu na wife unakuwa serious, na ndio tatizo lako. Sasa leo I have a good news for you. Unajua wife, wewe nakuaminia ni jembe. Yaani mpaka sasa ninavyokuambia habari ya mchungaji King utaisikia kwenye mabomba. Kuisha habari yake. Huko nishafukuza. Nito mwasambamba wa. Jumapili ijayo lazima utakuta bahasha imeshajaa. Lakini nina jambo moja waifu. Mchungaji Kenny amenitia wasiwasi sana. Ikiwezekana, pamoja na kwamba nimemfukuza kazi, Mpoteze waifu. Apotee.
Wala usijali. Yaani hizo ndo kazi zangu. Sasa subiri giza.
Nakuamini mke wangu. Hujawahi feri kwenye hayo mambo. Hujawahi kuferi.
Wewe niachie mimi. Ita Mwasambamba. Ita.
Kenny.
Ita kwa nguvu.
Kenny. Mchungaji Kenny. Ukukolera.
Sasa chukua hii. Hakikisha haianguki chini. Hakikisha haianguki chini. Hakikisha haigusi chini. Humu ndo kumebeba kifo chake. Na kesho ukahudhurie msiba wake. Nenda Mwasambamba. Nenda Mwasambamba. Nenda!
Nimeharibu.
Umefanya nini Mwasambamba? Nipe kibuyu cha nafsi. Nipe kibuyu cha nafsi.
Kimedondoka.
Umedondoshaje Mwasambamba? Umedondoshaje? Kumbuka kile kimebeba kifo cha mtu. Na kama kimemkosa yeye, kitakutafuta wewe. Utapotea Mwasambamba. Utapotea.
Watu wawe matapeli. Oh, bahasha inasababisha watumishi kugombana. Hey, sababu ya bahasha inasababisha watu.